M-PESA Foundation. Karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Na nafikiri tutaanza hapo tu kwa yule ambaye labda tumeisikia, of course, M-PESA Foundation. Waeleze tu kuhusiana na M-PESA Foundation before tuanze na reason ya kwa nini mlianza na M-PESA Foundation and the milestones ambazo mmeafikia as M-PESA Foundation.
Asante sana. Jina langu ni Henry Kilonzo, unasimamia miradi katika wakfu ama shirika la M-PESA Foundation, ambao siku ya leo ni siku ya furaha kwa sababu twasherekea miaka 15 tangu tulipoanzishwa mwaka wa 2010.
Na 10. Yes.
Na pia inaunganisha na M-Pesa yenyewe ambao vile umesema, kuna study ambayo ilifanya ikasemekana dada zetu ladies wanapenda M-Pesa app sana. Kwa sababu mwajua sababu gani? Kwa sababu ya pesa zaingia.
Hey, you've received it, confirmed.
Confirmed you have received.
You've received it.
Hakuna message tamu, Mr.
Tamu sana.
Henry King, kama hiyo.
Ai.
Achana na good night, achana I love you, you are
Wacha I love you,
I love you.
my angel.
hapana.
Kiona you're confirmed tu
You
Confirmed you have
ya.
have received.
Ah.
received.
Ah, it makes your day.
Message tamu hiyo.
Exactly. So kwa hivyo ni pia M-Pesa twasherehekea miaka 18 na Foundation twasherehekea miaka
Yeah.
Yes.
All right.
15. Tulianzishwa huo mwaka wa 2010 kwa sababu ya shughuli ama shida ambazo tuliweza kuona katika jamii, na tunafanya mambo ya afya, tuko katika elimu, tuko na mambo ya uchumi, tuko na mambo ya kuensure ya kwamba our forests ama misitu inahifadhika ama we conserve forests.
Okay.
Pia kuhakikisha ya kwamba maji ama communities wamepata maji ili watoto pia wawe, kuliko kwenda kutafuta maji waweze kwenda shule, wamama kuliko kwenda kutafuta maji waweze kufanya shughuli zingine za kuboresha maisha yao.
All right.
Kwa hivyo ni siku kuu ya leo katika wakfu ama shirika la M-PESA Foundation.
Yeah. Aha, na nice thing umegusia kwamba kuna afya, kuna maji, kuna economy impact. Nataka tuanze na afya. Foundation inafanya nini exactly kuboresha maswala ya afya?
Asante sana. Ukiangalia katika statistics utapata ya kwamba kila mwaka 300 our maternal mortality ni 355 per 100,000 live births.
Ndio.
Yes.
Na katika kila mwaka wa mama kama 1,000 huwa wanapata fistula. Na ukiangalia kuna kaunti zingine ambazo wamama wengi wanafariki wakati wanajifungua ama watoto wakizaliwa wanafariki. Kwa sababu tuliangalia hizo statistics tukaona ya kwamba ili tuwe na kesho, ili Kenya iwe na kesho, lazima tufanye miradi kuhakikisha wamama hawapotezi maisha wanapojifungua na watoto wanapozaliwa wafariki. Kwa hivyo huwa tunatengeneza maternity katika kila kaunti, sana sana level 3, level 4, kuhakikisha kwamba wamama wanajifungua mahali mzuri na watoto wakizaliwa pia wako na ile newborn unit.
Okay.
Na hatufanyi tu building ile four walls, lakini tunahakikisha ya kwamba tumejenga na pia tume-equip.
Yes. Okay.
Pia tunafanya kazi na county kwa sababu watu wengi tukasema tutafanya. Ni county wanatuambia shida yetu kama county
Yes.
Ndio.
ni ya afya ni hii, ikiwa mtatusaidia muende katika hii wodi kwa sababu ya 1, 2, 3.
Ndio.
Hiyo ndio jambo la kwanza.
All right.
Jambo la pili ni kuhakikisha ya kwamba we create awareness, watu waweze kufika mahospitali, what we call demand creation.
Yes. Yes.
La pili ni kuhakikisha ya kwamba referrals, ikiwa ni mama ako na mimba ama ako karibu kujifungua, ajifungui kwa nyumba, lakini kuna ambulance ambayo itaweza kumfikisha mahali anaweza jifungua. Na jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana ni kuhakikisha kwamba services are also available katika those facilities, kwa sababu unaweza kuwa na maternity mzuri lakini hakuna daktari.
All right. Aha, nice.
Kweli kabisa.
Unaweza kuwa na vifaa vizuri katika hospitali, hakuna na madaktari. Kwa hivyo katika afya tunafanya, lakini kila wiki mbili tuko na medical camps.
Okay.
Last Saturday tulikuwa pande ya Vihiga County. Kesho tuko Naivasha. Every 2 weeks we are with the community kuhakikisha kwamba tunapeleka afya karibu na wao.
Amazing.
Jambo lingine la afya ni Fistula surgeries.
Yes. Mm-hmm.
All right.
Fistula ni condition ambayo mama akipatwa nayo ni ya kuhuzunisha sana.
Mm-hmm.
Hawezi akaenda sokoni, hawezi akaenda kanisa, na shughuli zake za kila siku they affected.
Mm.
Ndio.
Kwa hivyo kila 3 months huwa tunafanya surgeries to repair all women who have fistula in this country.
Okay.
It's aimed at restoring the dignity of women and girls.
All right.
Na pia tuko na M-Mama project.
Mm. Mama, okay.
M-Mama, M-Mama, najua wote hapa tunatoka katika vijiji, hata Nairobi kuna vijiji.
Mm-hmm. Mm. Mm. Very true.
Na katika kijiji kuna mtu ambaye anaweza kuwa na gari.
Mm-hmm.
Ndio.
Sasa M-Mama inahakikisha ya kwamba we are using community transport ku make sure kuna mama ambaye atakosa kuenda hospitali kwa sababu hana transport.
Mm-hmm. Yeah.
Okay.
Anabebwa, anapelekwa hospitali kujifungua.
Mm-hmm. Okay.
Ni mradi ambao utakuwa katika kaunti zote.
Mm. Mm-hmm.
Haya magari ni ya Safaricom courtesy of M-Pesa Foundation ama inakuwa ni vipi hii movement hii?
Asante sana. Kila community ama almost every village kuna mtu ako na gari.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Kama sasa maybe ukienda nyumbani, nafikiri kuna siku moja ushaamshwa kupeleka jirani hospitali.
Mm-hmm. Mm.
Ndio, kweli kabisa.
Kwa hivyo hao drivers ama wale community drivers ndio sasa tutakuwa tunafanya kazi na wao.
Okay.
Lakini they'll also be trained kuhusu kusafirisha wagonjwa, kusafirisha wamama wazito ama
Okay.
Mm-hmm.
watoto wachanga, na pia mambo ya road safety,
Mm-hmm.
Ndio.
kuhakikisha kwamba wakati unasafirisha mama pia ako salama. Kwa hivyo we are going to make use of community drivers.
Community drivers.
All right.
Na kwa hivyo sisi hatutakuwa na magari, lakini yale magari ambao Wakenya wako nao
Mm-hmm.
Ndio.
Mm.
tutaweza kupata hao, but they'll go through training.
A training.
Yeah, so the community is benefiting kwa wale ambao ni drivers and of course pia kwa kina mama wanajifungua salama.
Ndio.
That's an amazing thing.
Ndio hiyo.
Mko na kitu pia inaitwa something to do kama ni Daktari Smart or something.
Asante sana. Hiyo ndio ilikuwa point yangu next.
Yeah. Okay.
Ukienda kuna kaunti zingine ambazo madaktari
Mm.
Ndio.
wa watoto hawapo. Na ukienda kama kaunti za Baringo, unapata ni it is very fast.
Mm. Yeah.
Ukienda kaunti kama za Samburu, ukienda huko pande za Homa Bay na huko ndani kabisa, unapata watoto ni wagonjwa lakini hawawezi wakafikia daktari.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo na vile kama Safaricom ni technology company, through connectivity tunaleta what we call telemedicine, kuhakikisha kwamba uko Baringo for example, lakini mtoto anaonekana na daktari yako Nairobi katika Gertrude Children Hospital.
Yes. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Mm. Mm. Ah, nice.
Daktari anaweza angalia sikio akitumia machine, lakini hiyo image is transmitted mpaka Gertrude kutoka Baringo.
Okay.
Anaangalia throat, anasikiza vile moyo, kama ni vile tu kama mtoto anapelekwa ama vile unaenda unakaa na daktari anakuchunguza vizuri.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hayo yote yanafanyika kwa sababu ya technology.
Ndio.
Yes.
Kupitia hayo unapata ya kwamba tunaweza kupata magonjwa ya watoto mapema na pia kuhakikisha ya kwamba wamepata matibabu.
Mm-hmm.
Ndio.
Mm-hmm.
Huu mradi tulianza mwaka wa 2021 na kwa wakati huu tuko na watoto more than 20,000 ambao wamenufaika kupitia matibabu tofauti tofauti.
Mm-hmm. Wow. Mm-hmm.
Ndio.
Aha.
Kwa hivyo telemedicine is the way to go.
Uh-huh.
Utapata ya kwamba kuna kaunti zile zingine zote
Mm-hmm.
Ndio.
through technology, kwa sababu connectivity katika nchi inaendelea kuwa nzuri sana.
Yeah.
To make sure where there is a shortage of doctors, then technology inaingia kuhakikisha kwamba watoto wananufaika.
Mm-hmm.
Umegusia masuala ya watoto, nikiangalia baadhi ya program ambazo mna run pale, kuna masuala yote ya elimu. Labda katika masuala yote ya elimu, M-Pesa Foundation basi imepata kugusia vipi masuala yote ya elimu kwa wanafunzi?
Asante sana. Sisi wote tuko hapa kwa sababu siku moja tulisomeshwa na tulienda shule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Elimu ni ya muhimu sana katika development ya nchi yoyote ile.
Kweli.
Kama M-Pesa Foundation, huwa tuna mambo mengi ya elimu, tukianza na shule yetu ambayo iko Thika, ambayo inaitwa M-Pesa Foundation Academy,
Mm. Mm. Yeah.
All right.
ambayo huwa inachukua watoto ambao ni werefu lakini wako na changamoto ya fees.
Ndio.
Kwa hivyo tukiwachukua hawalipi chochote mpaka university.
Ndio.
Hiyo ndio ya jambo la kwanza.
Mm-hmm.
Jambo la pili, ukiangalia katika kaunti tofauti tofauti, kuna shule ambazo ziko katika hali mbaya.
Mm.
Unapata watoto wameketi chini, unapata kuna madirisha, nyumba zingine ni darasa zingine ni za matope.
Ndio.
Kama M-Pesa Foundation na Huwa tunaangazia miradi mikubwa, miradi kubwa kubwa.
Yeah. Yes.
Huwa tunaenda tunachukua shule yote tunatengeneza kutoka gate, madarasa iko na desiki, pia tunaweka computer lab, tunaweka library kuhakikisha ya kwamba watoto wanasoma vizuri. TVET pia, TVET pia tunafanya mambo ya TVET kuhakikisha kwamba our young people they have the proper skills kupata employment.
Yes. Aha.
Ndio.
Katika pia elimu, mambo ya ECD, early child development, ile tunaita ni chekechea.
Yeah. Ndio.
Huwa tunatengeneza madarasa, lakini haya yote hatufanyi sisi wenyewe peke yetu. Wizara ya Elimu ni ya muhimu sana katika shughuli zetu. Kwa hivyo tunafanya in partnership with the Ministry of Education. Na pia huwa tunapea community nafasi, kama wewe na mimi, wakati unatembea kule, ukiona shule ambayo haikai vizuri, ni ya matope, watoto wako chini, tafadhali communities huwa wanatuambia, alafu pia tunaenda tunajionea wenyewe. Then there is a process which we use to select the different projects objectively to ensure that they are supported by our trustees.
Alright. Kuna wale ambao labda watafeel ya kwamba I know we are doing the infrastructural bit ya hizi mashule. In terms of scholarship labda, is it something you have done? Ni vitu ambavyo labda you are considering doing as M-Pesa Foundation?
Asante sana.
Yes.
Ni swali nzuri.
Yes.
Mambo ya scholarship is something which is in pipeline. Na tuko na mradi ambao tunauita Citizens of the Future.
Ndio.
Kwa hivyo miradi yetu yote ya elimu, they fall under the Citizens of the Future.
Yes.
Hapo ndipo tuko na scholarship, na very soon we'll be giving scholarships kuanzia mwaka ujao.
Yes. Wow.
Lakini bado pia scholarships zinaendelea kupitia the academy.
Aha.
Pia kuna jambo ambalo ni la muhimu sana ambao ni mambo ya walimu na kuhakikisha ya kwamba they are well trained on digital skills. Very, very important.
Yes.
Kwa hivyo tuna, na pia masomo si kujenga peke yake.
Yeah.
There is also education content which is very, very important. Kwa hivyo kupitia technology na kupitia kufanya mambo ya computer labs, tunahakikisha kwamba the computer labs have the right content, na tunashirikiana na different stakeholders kuhakikisha kwamba whatever we do in those schools is one, Ministry of Education approved na Kenya Institute of Curriculum Development, to ensure that we are relevant and also aligned with the government guidelines.
Yes. Okay. Yeah. Aha.
Okay.
Ndio.
Amazing.
Hivi labda M-Pesa Foundation inafanya partnership na baadhi ya stakeholders tofauti tofauti kuhakikisha kwamba labda wamefika katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano ukiangalia kuna areas kama kwa mfano Turkana vile maeneo ambayo ukame umekithiri, labda kuna uwezekano kwamba kuna partnership yote ambayo mnaingia kuhakikisha kwamba mmefika areas kama zile.
Asante sana. Katika wakfu ama shirika la M-Pesa Foundation, we are intentional.
Ndio. Yeah.
Every year lazima tufanye mradi katika kila kaunti.
Ndio. All right.
Kama Turkana, kwa wakati huu tunajenga hospitali na kuna mashule tumefanya, na mwaka uliopita mwezi wa 12, mwezi wa 11 tulikuwa na medical camp kule Turkana.
All right. Ndio. All right.
Wakati kwa kiangazi pia huwa tunapeleka relief food to Kenyans in those counties.
Yeah.
So in fact huwa katika wakfu wa M-Pesa Foundation, sisi hatuendi mahali watu ni wengi, tunaenda mahali shida ni nyingi.
Okay.
Lazima tutofautishe.
Ndio.
Yeah, kuna pale population ndo iko juu, watu ni wengi, na kuna mahali inaweza kuwa hakuna watu
Ndio. Ndio.
Lakini matatizo ni nyingi.
lakini shida ni nyingi.
Ndio hiyo.
Alright.
Na maisha ya mtu mmoja na maisha ya watu wengi same, life is a life.
Yeah.
Kwa hivyo sisi hatubagui. Mandera tuko na miradi ambayo inaendelea, tuko na Takaba, tuko na Sala, tuko na hospitali. Ukikuja Marsabit, next month tunaelekea kule na medical camp. Tunaendelea kufanya mradi wa afya pale Laisamis County, Sub County Hospital. Ukiteremka Isiolo tunaendelea kufanya Isiolo County Hospital, maternity inaendelea kufanyika. Ukienda na utafuta kaunti zile ziko kule mwisho mwisho, niwaonyeshe
Mandera, Wajir.
Isiolo pale.
Wajir tuko na Bodor ya maternity tunaendelea kufanya.
Yeah.
Kwa hivyo oh, Kilifi nimetoka huko juzi.
Hata kwetu hapa Kilifi tu. Yes, Bamba huko, Bamba wapi sijui.
Kilifi tuko na Na kuna mradi wa milioni 250 uko pande ya Kilifi North ambao kule Magarini pale, kuhakikisha
Yes. Wow. Yeah.
Angalia, yeah.
ya kwamba wamama hawajifungui nyumbani, na Kilifi South kuhakikisha wamama wanajifungua hospitalini.
Yeah. Yes. Amazing. Amazing.
Kwa hivyo Kiambu hapa karibu pia tunafanya mahospitali.
Hata hapa Nairobi umesema kuna vitongoji hapa Nairobi.
Na Nairobi, oh, Nairobi tumefanya mengi kwa sababu niyo jiji kuu.
Yeah.
Ndio.
Pumwani Hospital tunaendelea kuequip newborn unit. Kenyatta National Hospital tunaendelea kutengeneza, tutatengeneza cancer care, cancer center ya psychosocial support with Faraja.
Okay.
Okay.
Pia tulitoa machine ya kumagnify wakati mtu anaendelea kufanywa surgery, tukatoa. Na pia ukienda ward, December we handed over fully renovated ward at Kenyatta National Hospital. Pia ukienda kwa newborn unit kutapata Bob Collymore newborn unit pale Kenyatta National Hospital. Wakati Kenya tulikuwa tunaadhimisha miaka 50, tuliweza kutoa milioni 50 katika Kenyatta National Hospital.
All right.
Pia Mwangaza hapa Eastlands tunaendelea kujenga hiyo shule Mwangaza Primary School ambayo iko na wanafunzi wengi, ilikuwa ya mabati.
Ndio.
Kwa hivyo kila kaunti, ukifika Machakos hapa Masaku School for the Disabled, tuna milioni 50 inaendelea kutengeneza hiyo shule kuhakikisha watoto ambao wako na ulemavu wanasoma vizuri, pamoja na walimu wako na mahali pazuri pa kusomesha.
Kwa unasema kwamba M-PESA Foundation kila kaunti
All right.
Kila kaunti,
kuna shule ambayo inafanyika courtesy of M-PESA Foundation.
Imefanyika
na naweza kukutajia at least
Yeah. Ndio.
baada ya, yes,
two projects
Ambayo inafanyika kwa kila kaunti.
in every county.
ambayo inaendelea kwa wakati huu katika kila kaunti katika nchi kuu ya Kenya.
Kwa kina Sugar Boy hapa Kwale?
Golini kwa
Oh, Kwale ni hadithi tamu.
Ndio.
Yes. Tafadhali.
Kinango Dam.
Ndio.
Yes.
Kinango Dam pale Vigurugani Samburu kule.
Vingurungani Samburu, yeah.
Tuliweza kama M-Pesa tuliweza kufanya hiyo damu, iko na ndemu, iko na 850,000 cubic meters of water.
I think I've seen that dam.
Umeiona hiyo?
Nimeiona hiyo dam.
Na pia wakulima wako pale wanapanda nyanya, wanapanda spinach, na tukatengeneza cooperative. Pia mwezi wa 12 tuliweza kurenovate na tukaequip Msambweni newborn unit pande ule mwingine. Kwa hivyo kila kaunti, Mombasa tuko Likoni, tunafanya maternity, na pia tuko na shule hii ya Frere Town in Mombasa.
Imeguswa kila. Yes. Yes.
Kwa hivyo ni kila mahali. Na katika Nakuru tunaendelea kufanya ile shule inaitwa Piave Primary School, Gilgil.
Imegusa. Nakuru? Yes.
Then tuko na Molo Sub County Hospital equipping. Kila mahali tuko na miradi ambayo inaendelea.
Yeah.
Umeulizia mambo ya Kinango na maji. M-Pesa Foundation tunahakikisha kwamba tuna conserve forests
Yes.
Yeah.
kama Mawe Buru. We conserved it. Currently we are fencing Kakamega Forest, which is very beautiful. And then na pia mambo ya conservation pia tuko pande za Homa Bay. Kuna huu mnyama unaitwa the Roan antelope ambao is one of the endangered species.
Yes, yes.
Tunaendelea kuhakikisha kwamba they don't get extinct.
Yeah.
So that's conservation with M-Pesa Foundation.
Yeah.
Pia humanitarian response.
Yes.
Kutoka 2021 mpaka 2024 hii nchi ilikuwa na kiangazi. M-Pesa Foundation tukishirikiana na serikali na county tuliweza kuhakikisha kwamba more than 100,000 people had access to food. Na si ati ni kuenda tu na kupeana na kutoka. Tulikuwa tunaenda ni sisi tunapeana, tunashirikiana na National Drought Management Authority, Kenya Red Cross, na the National Steering Committee on Disaster Response, then to make sure that watu ambao wameathirika na drought, kiangazi,
Ndio. Kiangazi.
hawapotezi maisha.
Yeah.
Wakati tulikuwa na moto hapa Embakasi, mnakumbuka?
Ndio, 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 ndio.
Nakumbuka ya.
Unakumbuka? Tulikuwepo. We are always there for Kenyans as M-Pesa Foundation.
Yeah.
Na hiyo ndio sababu siku ya leo tunaanzisha miradi tofauti tofauti specifically kwa sababu tunasherehekea.
Amazing. All right.
Mradi wa kwanza, tutakuwa na mradi tunauita M-Pesa Mama.
M-Pesa Mama?
M-Pesa Mama kwa mwaka, for the next 12 months, kwa sababu celebration haikui ya siku moja.
Yes.
Ndio.
Tutakuwa na mwaka mmoja wa kuadhimisha, to celebrate. Tutakuwa na mama, tutakuwa to will identify women groups, tutawatrain na pia kuwapatia fedha waanzishe biashara.
Okay, amazing.
Hiyo ndio mradi wa kwanza. Mradi wa pili, hatutasahau wenzetu ambao wako refugee camps Dadaab. Tutaweza kujenga vyoo to dignify their living na kureduce water, sanitation related diseases.
Diseases, yeah.
Very, very important. Jambo la tatu katika kuadhimisha miaka 15 kama M-Pesa Foundation, tutakuwa na fistula surgeries. We will continue to restore the dignity of women and girls in this country. Our target is 700 women.
Yeah.
Lakini pia hiyo ni baadhi ya mradi mwingine ambao ni mkubwa wa fistula ambao tumekuwa tukifanya kutoka mwaka wa 2020 mpaka leo kama M-Pesa Foundation.
Yeah.
Pia najua sijui kama ushafika City Park.
Yeah, nishafika.
Ama unajua mahali iko karibu na Aga Khan Hospital hapo opposite.
Yes.
Ukienda City Park kwa wakati huu, it is not fenced. Na ukiingia pale ndani, we have monkeys, we have baboons. Now every weekend is very packed. People, because it has indigenous trees.
Yeah.
So we are going to protect it. We are going to fence it in collaboration na the Kenya Forestry Service na the Nairobi County Government of Nairobi.
All right.
Na si fencing peke yake, ndani kutakuwa na viti vizuri vya kukalia.
Tengeza mandhari mazuri.
It will be smart, kutakuwa na connection ya internet, mambo mazuri sana such that hata wewe ukitoka hapa baada ya kazi unaenda kupumzika pale.
Una pale kurelax pale.
Bas.
Hivi nimeona kuna mradi hapa kwa upande wa vijana, youth and sport pale.
Ndio.
Nimeona kwamba kuna muda pale muli invest over 30 million katika sports center at Starehe Girls Center pale. Hii jambo ambalo linaonyesha kwamba katika masuala yote ya michezo mmeyazingatia hayo. Labda mengi na zaidi ambayo basi hatujawahi jua, unaweza ukatuongelea kuhusu masuala yote ya sport pale kwa vijana?
Asante sana. Wakati M-Pesa Foundation ilianzishwa mwaka wa 2010, tulikuwa tunafanya miradi midogo midogo, kama ndesiki, kama water tank.
Ndio.
Lakini kaonelea kwamba kwa sababu tuko na Safaricom Foundation pia ambayo inafanya mambo ya community development,
Yeah.
mambo makubwa ama project kubwa, large projects ifanyike na M-Pesa Foundation. Kwa hivyo Starehe Girls, it was one of our first projects ambao ukienda Starehe kwa wakati huu tuliweza kufanya the playing fields of Starehe Girls, na pia tukafanya dormitory pale, na currently as we speak tunaendelea kufanya fence, perimeter fence, perimeter wall around the school.
All right. Okay.
And this was aimed at starting it well so that we dignify learning and position it as a good school to empower girls in this country. Pia tulipo anzisha, unajua Nairobi National Park, we kama country tuko na bahati kwa sababu we have a national park in the city.
Yeah.
Yeah.
So we have what we call the Nairobi Green Line. Katika fence ya Nairobi National Park tuliweza kupanda miti hiyo miaka ya kwanza kwanza kule around the park to create a buffer to reduce animal, human animal conflict, na pia a very nice place where watu wanaweza tembea.
Contact, yeah. Tembea.
Hiyo ndio ilikuwa miradi ya kwanza kwanza. Pia ukienda, kuna wakati Lake Nakuru, I don't know, Lake Nakuru maji ilikuwa inaenda chini, na ni ilikuwa wakati kulikuwa na kilio kikuu kwa sababu miti katika Mau ilikuwa imekatwa sana. So as M-Pesa Foundation we invested heavily to restore, we call it to restore the natural ecosystem of the Mau complex, sana sana the Mau Eburu side. Na jambo la muhimu ni ya kwamba tulipoweka ua ambao is an electric fence powered by solar. Shule ambazo ziko around Mau Eburu Forest zikafundishwa about conservation na kuwa na seed beds. Pia tukatengeneza curriculum ya conservation with the relevant stakeholders, Kenya Forest Service, Kenya Wildlife Service.
Na tukapanda miti. Hayo yote baada ya miaka 5 hivi maji tuliona we started seeing water levels going up.
Ikipanda.
Definitely there have been other natural factors with the increase in the water, but before that started happening, because Mau was being restored, tuliweza kuona maji ikifanya nini, ikiendelea kuongezeka. Kwa hivyo mambo ya conservation has been very, very, very important to us.
Yeah. Na wengi watajiuliza, na I'm not attacking anyone here, Mr. Henry Kilonzo, wakati ambapo inajua ni kina fulani wanafanya, lazima tukae tuseme we need to do public participation, a word ambayo iko commonly used, tufanye public participation, whether inakuwa implemented or not, hiyo ni yao.
Yes.
But for you guys mmefanya a lot of things, na kuna wengi ambao wanataka kubenefit bado kupitia kwa M-PESA Foundation. Hawa ambao bado wanahitaji huu msaada, wana apply? Do they just walk in kwa ofisi ya Safaricom waseme huyu tunahitaji zile projects za M-PESA Foundation? Lazima wakuwe kwa groups? Wana benefit vipi for those who are still in need?
That's a very good question. Hiyo ni swali nzuri sana. We have an advantage kwa sababu Safaricom tuko katika very many towns.
Ndio.
So Mkenya yeyote anaweza enda fika katika duka lolote la Safaricom
All right.
akiwa na huo mradi ambaye anaenda sema, mimi natoka hii kijiji, hatuna maji.
Ndio.
Mimi nimetoka katika hii shule, watoto wako chini, ni shule ni ya matope, hakuna vyoo.
Yeah.
Mimi nimetoka pande hii, kaunti hii, wamama wengi wanazalia kwa manyumba yao.
Yeah.
Acha hiyo barua hapo kwa duka la Safaricom, itaweza kutufikia. Hiyo ni jambo la kwanza.
Okay.
Ndio.
Yes. Jambo la pili, tovuti yetu, website, kuna mahali get in touch. Unaweza kufanya nini? Kwenda pale, you get in touch through our website or ututumie email. Pia unaweza kupiga simu katika website yetu, all the numbers are there, you get in touch. Pia katika website you can also download the different application templates.
Okay.
Tunaweza kupata more information about the project, itatufikia.
Yeah.
Sasa project kutufikia ni jambo is the easiest, lakini jambo la muhimu ni kujua huwa tunachaguaje hiyo miradi, kwa sababu every year wakati tunachagua wanafunzi waweze kufika katika shule yetu ya M-PESA Foundation Academy,
Ndio.
Yes.
we get around 7,000 applications.
Hizo ni nyingi sana.
Hizo ni nyingi
Ni nyingi,
Yeah.
kuchagua.
but they go through a thorough process because they have to write essays, they have to state why they want to join the academy, the family background. Lakini pia lazima tuwatembelee kwa manyumba zao. We have to go to their homes. Hata ikiwa ni boda ya Kenya na Ethiopia, tutaenda na tushaenda, kwa sababu tuende tuone ya kwamba enyewe
Utaenda.
Hapa
Hali si hali.
hali
kunahitajika.
Si hali hapa na inahitajika usaidizi.
si hali mzuri. Yeah, so we follow a very, very elaborate selection criteria for the students and also for the different projects
Yeah.
Ndio.
zile ambazo nimesema zinaendelea katika afya, katika elimu, katika conservation na mambo ya maji na pia economic empowerment.
Okay. Aha, nice.
Yeah, yes.
Mimi labda ningetaka tu kujua, sijui kama Zuli uko na lingine, lakini yeah.
Yeah. Katika swala la maji, kwa sehemu zingine ni kwamba piped water itakuwa ni ngumu, so alternative yake ni you drill boreholes.
Ndio.
Asante sana. We drill boreholes, lakini hapo tunakuanga na changamoto kidogo. Unaweza pata borehole iko lakini maji haitoshi, ama unachimba inatoka moshi
Ato, yeah, hayako. Yes.
Ndio.
ama dust.
Yeah.
Pia unachimba unapata maji is not conducive for human consumption,
Yeah.
Okay.
ama unapata ni kidogo, haiwezi ikatumika kwa by many community. But what we do, if there is a what we call a strategic borehole, Ile ambayo iko na maji mengi ambayo inaweza, you can distribute the water to many people.
Yeah. Ndio.
Hiyo tunafanya.
Okay.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, there is what we call water intake. Kama ukienda Tharaka Nithi, kuna hiyo mto unaitwa Kathwana. We are currently doing water intake, kutoa maji through the intake to the people, which will be thousands and thousands of people. So we do that provided one, kuna shida ya maji. Number two, the water source is reliable na iko na high volume ambao itaweza kufikia watu wengi.
Okay. All right.
Pia katika miradi yetu yote, iwe ya hospitali, iwe ya shule, we harvest all the water. We harvest all the water na tunaweka kwa tanks, na pia tunatengeneza hand washing stations kwa wanafunzi.
Okay.
Mtoto akitoka kwa choo, akitoka kujisaidia, kabla afike kwa darasa ananawa mikono
Kuna mahali ya kuosha mkono. Yeah, okay. Okay.
Ndio.
ili aelekee darasani.
Nice.
That's is a model ambayo tuko nayo.
Okay.
Mimi upande wangu watu wanauliza tu leo ikiwa ni Friday na M-PESA Foundation wanasherekea, wanasema pale mjini kidogo anaona kuna hali ya furaha mpwito mpwito. Wanauliza leo labda ni kipi ama ni yapi yatarajie na yatakuwa wapi, mpango ratiba inakuwa namna gani?
Asante sana. Nimesema ya kwamba tutaadhimisha kwa muda wa mwaka mmoja.
Ndio.
Kwa hivyo kama leo M-Pesa at 18 tuko Nairobi. For 18 hours tutakuwa pale.
Okay.
Okay.
Ndio hiyo.
Aha.
Na pia kwingine mambo yatafanyika, lakini inaweza kuwa si leo, lakini tumesema ni mwaka mmoja.
Ndio. Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, kwa hivyo.
Lakini kama wakfu wa M-Pesa ama shirika la M-PESA Foundation, sisi tutahakikisha ya kwamba kabla ya miezi 12 tu kuna mradi ambao umefanyika katika kila kaunti. We will ensure we have a project in each and every county as part of celebration.
County ya.
Nimeongea mambo ya fistula, nimeongea mambo ya M-Pesa. M-Pesa medical camps. Hizi medical camps kila wiki mbili tuko na medical camp. Inamaanisha katika miezi 12 tutakuwa tumefanya medical camps at least 24, kwa sababu kuna miezi mingine tunafanya medical camps 3, medical camps 2. Pia nimeongea mambo ya wamama na economic empowerment. We will be coming.
Okay.
Pia mambo ya City Park. We will be doing City Park. Na hayo pia kuna miradi mingine ambayo inaendelea na we will be able to identify more projects kuhakikisha kwamba afya ya wamama na watoto ime improve.
Ndio.
Vijana pia wameweza na wamama wanaweza kujikimu economically, na pia we are able to increase access to water in water insecure counties.
Okay. Na tunaona wapi Mr. Henry Foundation in the next 5 to 10 years?
Yes.
Where are we seeing this foundation in terms ya kutransform the livelihoods ya mwananchi wa kawaida, considering ya kwamba matatizo yanazidi kubadilika kila kukicha?
Ndio.
Yeah.
Ni swali nzuri sana kwa sababu nimeongea mengi kuhusu yale tulifanya na yale tunaendelea kufanya. M-PESA Foundation, we have a very great vision for this country. Na vile nimesema miradi yetu, they are large scale, they are integrated, they are long term. We look forward, one, to building the Citizens of the Future program ambao ni mradi wetu wa elimu. Tutahakikisha ya kwamba at least we have 600 schools.
600 schools.
Yes.
Wow.
Through the Citizens of the Future renovated and dignified education is happening.
Okay.
Definitely in partnership with the different stakeholders ambao for example ni kama Ministry of Education na wengine. Pia you'll be seeing a lot of big programs in health.
Okay.
Kuliko kujenga tu hospitali. We have what we call Uzazi Salama project. Uzazi Salama looks at the end to end kuhakikisha kwamba, for example, tunaenda kaunti fulani ambayo wamama na watoto wanafariki, then we do a long term project kuhakikisha kwamba we are creating demand, we referrals are happening, and then access to care in the different facilities is happening in conjunction with the county governments. So scaling of the different projects and programs which are currently ongoing in health, which I've talked about.
Okay. Okay.
A Mama is coming in the 47 counties. We are having fistula surgeries. We have the bi-weekly medical camps, Daktari Smart.
Yes.
And then cha muhimu pia ni ya kwamba technology will play a very critical role in our programs, because with technology it improves efficiency, it improves scale, and then even the way we do business in terms of reach, kwa sababu tunaweza fikia wale ambao wako mbali tukitumia nini?
Ndio.
Teknolojia. So you'll be seeing a lot of many integrated programs in health to ensure that we reach as many Kenyans as possible.
All right. Okay.
The other is about scaling our conservation projects. Nimeongea mambo vile tumefanya kule Maweburu, kwa wakati huu tuko Kakamega, but we also have other water endangered, other water towers which are also endangered.
Yeah.
All right.
We'll also be working with the relevant stakeholders to explore different partnerships to conserve.
Yeah. Now and we'll be planting trees pia.
We don't call it planting, we call it growing trees.
Oh, growing trees. Oh, kuplant unaweza kuplant tu alafu ukaacha.
Umeenda.
Ukasahau ukaenda. So this is growing trees.
Nurturing, growing, kuhakikisha kwamba imekuwa.
Exactly.
Ah, nice.
Na ni jambo ambalo linaendelea kwa wakati huu kwa sababu we have a target.
Yes.
Kama wakati huu Safaricom kuna target ya 5 million, growing 5 million trees. Na no, in the next 5 years
Per month or per year?
The next 5 years.
In the next 5 years. Okay.
we have a target
All right.
Okay.
and that's ongoing. Na sisi wenyewe tunaendelea kufanya tukiwa na washikadau wale wengine kama Minister of Environment, na then at the county level we also work with the different communities, because if ukipanda miti, if you are growing trees and the community is not involved, then hakuna jambo, the success rate will be very low.
Okay. Yeah. Yeah.
So we are growing trees. We are growing trees. So unapanda, then working with community groups, ndio wanafanya monitoring, they do the watering, everything, and then until the trees are able to exist without much support from the communities.
All right. Okay.
Lakini tusipande miti na tuache.
Yeah.
Let's not plant trees, let us grow
We need to grow them. Grow
Grow
trees.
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 Nice.
At M-PESA Foundation,
Yes.
transforming of lives is very, very important. And when we talk of transforming lives, ni ile ya touch go. We mabadiliko ya kikweli kweli.
Mabadiliko ya kikweli kweli.
Yeah.
Yes.
Na ndio nimesema ikiwa for example ni mambo ya wamama, hatutatengeneza maternity ama hatutengenezi na tuende, but we also work with the government, the county governments, to strengthen the systems, kuhakikisha kwamba the community is aware and they can demand for care, and then they can, when they go for the care, they are also able to receive good care.
All right. All right.
And the county governments are doing a great job.
Okay.
Kwa hivyo ni transformation, mabadiliko ambayo yanaweza kuonekana.
Amazing. Yeah. Alright. Dakika ndo hizo naona zimekatika 2 baada ya saa 3, na asante sana Mr.
Tatu, yeah.
Henry Kilonzo kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu.
Asante.
Of course is the Senior Program Manager of M-PESA Foundation, na kazi nzuri ambayo mnafanya, we celebrate you.
Yeah. Foundation.
I've personally benefited from the M-PESA Foundation.
Asante.
Na tunasema we celebrate you for the 15 years.
Asante.
That's a milestone. Tumeona projects are there, and of course looking forward kwa huu mwaka tuangalie ni projects nyingine gani ambazo Mtakuwa mnakuja nazo. What do you say as M-PESA Foundation transforming lives, eh?
Asante. Yes, our purpose is transforming lives.
M-PESA Foundation at 15 years, transforming lives.
Transforming lives. Na asanteni sana wa Kenya for all the support.
Karibu sana.
You're welcome.
You're welcome, Mr.
Thank you.
Henry Kilonzo, Senior Programs Manager, M-PESA Foundation, celebrating 15 years of pure transforming of lives.